Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Siku ya kesho ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Mange Kimambi, anatimiza miaka 45, alizaliwa Machi tarehe 4. Kwao manake kesho anatimiza miaka 45. Kwa hivyo ameweza hapa kuposti hii ni video ambayo Mange Kimambi anadai kwamba amepelekwa na mume wake shopping ili kwenda kumalizana naye siku ya leo. Yaani birthday yake ni kesho, lakini mume wake akaona amalizane na Mange Kimambi leo, ambako amenunua vitu mbalimbali vya brands, mikoba na nini. Na amekuja tu hapa na kuandika kwamba Mange Kimambi anatimiza miaka 45. Siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni kesho. Anasema tarehe 4 March, ila shemu wenu aliamua kumalizana na mimi leo kwenye upande wa zawadi. Kuna kitu nimejifunza leo. Aisee, wanaume wanapenda mno wanawake tunapoonesha kufurahia zawadi wanazotupa. Nilifurahi mno leo, yani nilikuwa na rukaruka kisa handbag ya LV tu. Tumefika nyumbani ananiambia unataka na ile ya rangi nyingine aliyotuambia. Yani uwi ni vile akaniona nilivyoshukuru kupita kiasi. Kwa maana yake kuna mkoba mwingine ambao walioneshwa na huyu muuzaji kwamba kuna hii rangi pia lakini mume wake hakuinunua. Sasa wamefika nyumbani, Mange Kimambi anasema akamuuliza mume wake, akamuuliza Mange Kimambi kwamba je, unataka nikununulie pia na ile ya rangi nyingine aliyotuambia? Maanake yule muuzaji sasa. Yani ni kwa vile tu ameona jinsi gani ambavyo Mange Kimambi amerukaruka. Kumbe hapo anapomuuliza jamaa which color, tayari anafikiria kunipa na nyingine. Anasema alikuwa anacheka nilivyokuwa nina furaha. Ananiambia sijawahi kuwa na mwanamke anafurahi hivi nikimpa zawadi. Wanawake, mume wako akikupa zawadi hata kama ni ya thamani 10,000 tu, ruka ruka kwa furaha na umshukuru sana. Wakati mwingine atakupa ya thamani kubwa zaidi. Sio mwanaume anakupa zawadi then unaanza kununa na kuonesha hujaipenda. Alafu nyie mungejua mwenzenu na kipenda kibode changu, wala hata msingelikuwa mna ni body shame mwenzenu najikutaga taila wa kipale. So ni ujumbe ambao kaweza kuandika Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo siku ya kesho ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Mange Kimambi. Yakasa kwamba bora sivyo umenenepa kidogo mwaya. Maana kipindi kile ukipita upepo wa kisulisuli lazima ungekuwa unapita na wewe. Huo mwili wa Mange Kimambi ndo vitu wanavyopenda wazungu. Acheni midomo mirefu sana. Huo mwili ndo unanunuliwa begi ya mamilioni ya pesa. Wewe na hilo hipsi lako unabeba pochi 45,000. Yakaja akasema pia kwamba zawadi za mikoba zina umuhimu sana kuliko maua. Mange Kimambi akaja akasema kuna mikoba alafu kuna mikoba ya LV. Na mwili wako huo unanunuliwa vitu vya mamilioni ya pesa, uendelea kujisifia tu na nyashi lako. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba na nyashi zao wanalia vibenten. Unatudhurumu bwana kututajia bei dada Mange. Mange akaja akasema kwamba ukiingia kwenye website ya LV unaweza kuona bei. Ila hiyo handbag plus hiyo chain alafu after tax ni dola kama 8,000 na ushare. Dada Mange, sorry, uko na kilo ngapi? Mange Kimambi akaja akamwambia nina kilo 45. Du. Imagine huyo binadamu Mungu je, kwamba imagine huyo ni binadamu Mungu je, imagine Mungu anavyofurahi tukirudi kwake kwa shukurani. Nani mwingine ame notice kuwa dada Mange anasukumwa na upepo? Akaza kwamba dada Mange unavaga sidiria gani? Mange Kimambi akaja akamwambia ni 32DD. Umegawanyika kiuno au sio? Ana maana gani huyu? Yakaza pia kwamba nilijitutumua nikamnunuliaga pochi la 7,000 Ni kubwa zuri kabisa. Baada ya wiki nikakuta analitumia kwenda sokoni kununua maparachichi, mapasheni pamoja na maembe ya juisi. Da, nililia sana isee. Hapa nimekumbuka, naanza tena kulia. Haya bwana.